Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bana, inakuwaje? Jina langu ni Shafii The Honest. Bana, leo tuko kipande cha Kilimani Hewa, kipande ambacho wanatokea moja kati ya wasanii kutokea Nachingwea, BagaMawida. Of course watu wengi mnamfahamu BagaMawida, lakini kabla hatujaendelea nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe kupitia Shafii TV, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates ambazo tutakuwa tunazidropisha on time. BagaMawida, inakuwaje?
Fresh mzee, mambo vipi?
Kama kawa, unyama au sio?
Ya, kama kawaida. Unyama mwingi.
Of course kwa mfuatiliaji ambaye anatufuatilia angetamani afahamu historia yako japo kwa uchache, kwa nini BagaMawida, lakini jina lako kamili na vitu kama hivyo.
Ya, mimi jina langu kamili najulikana kama Shafii Hashimu, ila kwa jina la kazi na watu wengi wanajua kama BagaMawida MtotoWaMamaMuuza.
Ndio.
Ya, hilo ndio jina langu la kazi. Hivyo.
BagaMawida, kwa nini uliamua kwanza kufanya mziki wa singeli for the first time, haukuanza kufanya mziki mwingine?
Ya, niliamua kufanya muziki wa singeli kutokana ndo muziki ambao ulinogea na ndo muziki ambao umenishawishi na ndo muziki ambao naufanya mpaka leo hii.
Ndio.
Kwa hiyo muziki wa singeli nilipoanza tu kusikia pale ukanishawishi mpaka mimi mwenyewe nikaanza kuimba singeli.
Ndio.
So namshukuru Mungu hivyo naendelea.
BagaMawida, kwanza hongera kwa sababu una sauti fulani hivi ya kiutofauti ukilinganisha na wasanii wengine.
Yeah.
Sasa tuje kwenye project zako. Kuna miaka BagaMawida ulikuwa umetrend sana na ngoma zako mbili, ngoma ya redio pamoja na Kidemu.
Yeah.
Ulifanya vizuri. Sasa ukaja ukafanya ngoma zingine pale katikati, lakini hazikwenda sana viral kama ambavyo zilienda zile ngoma mbili.
Yeah, kabisa.
Unafikiri shida ilikuwa ni nini?
Ya, kwa mimi sijaona kama kulikuwa kuna shida kutokana zote zile ngoma zimeenda.
Ndio.
Ukiachana kile mchango, ukiachana ile pale Chideo, zile ngoma zote zimeenda. Hata mpishe hajaiba ile pale nayo imeenda, nimeokoka imeenda, Dela Jipya imeenda, zote zinafanya vizuri. Kwa hiyo labda wewe tu katika kusikia kwako hizo ngoma ndio kwanza sikia tofauti tofauti.
Okay.
Ila ngoma zote zilienda.
Simaanishi kama hazikwenda viral. It means zilienda, zilikuwa zinagongwa, lakini hazikwenda sana kama ambavyo zilienda redio pamoja na Kidemu.
Yeah.
Ndo kitu ambacho nataka nifahamu. Au kwa kuwa zile ngoma zilikuwa na audio, hazikuwa na video kama ambavyo zilikuwa Kidemu pamoja na Amini ya na Chideo.
Na Chideo. Ah, hiyo nayo inachangia kutokana zile ngoma kwanza nilichelewa sana kuziweka mtandaoni. Afu na cha pili hivyo sikuwa sijazifanyia video.
Okay. Kuna wakati ulikuwa unafanya kazi na Spizi pamoja na Joba kama sikosei.
Yeah.
Nafikiri wakati huo ilikuwa ni kama crew ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Megaton Music, lakini baada ya hapo tuliona umeondoka na uko na Joba, lakini baadaye tuliona pia hauko na Joba, uko kama mwenyewe, upo mwenyewe kama solo artist. Tulikuwa tunaomba tupate story japo kwa ufupi.
Kabisa. Ya, hata hapo mwanzo pale tulikuwa Megaton, ile Megaton ilikuwa ni studio tu ya mtu mwingine. Joba alikuwa kama DJ Mdole pale alikuwa kama ni producer ambaye anaweza kurekodi. Kwa hiyo baada ya kufanya fanya kazi hivi akavujichanga changa tukapata mazingira akafungua studio kwake kama ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo tukawa tunafanya kwa nani? Kwa Joba ambaye ashafungua yeye mwenyewe. Baada ya kutoka kule kwa Space. Joba akaondoka kwenda town akatoka na vitu vyake vyote. Kwa hiyo alivyorudi huko akarudi tena na ile studio akawa ameacha kule kule. Kwa hiyo na sasa kutokana na Chingwe imeendelea studio bado siku nyingi, kwa hiyo ndo tunafanya studio tofauti tofauti na usizoe tu kufanya kazi kwa mtu mmoja. Ya, kwa sababu mtu unakuta unafanya kwa Joba, unafanya kwa Spizi, unafanya kwa Lizi, unafanya kwa Eddie Classic, unabadilisha pia ladha ya muonekano wa muziki.
Okay. Amini kuna wakati ulikuwa hauendi kwenye show hadi Joba awepo kwenye show, kama alikuwa kama DJ kawaida au alikuwa kama manager?
Ah, haijawahi kutokea kuonekana mimi nishindwe kwenda kwenye show kwa kuwa Joba hayupo. Hiyo haijawahi kutokea kutokana na yule hajawahi kuwa manager wangu. Sidi yule alikuwa ni DJ wangu. Na pia unavyozungumza ma DJ sio Joba tu ambaye anafanya naye kazi. Ya, na ma DJ kibao ambao anafanya nayo kazi. Kwa hiyo ikionekana Joba anakosekana kwenye show, sasa mimi nitakuwa nashindwa kupata hela. Kwa hiyo na ma DJ kibao ambao anafanya nayo kazi, kuna kina Mona, kuna kina DJ Bambo hivi.
Ndio.
Kwa hiyo Joba kama ikionekana yeye ana kazi zake zingine, namchukua DJ mwingine na kufanya naye kazi, maisha yanaendelea.
Okay.
Sio kwamba anashindwa kwenda kufanya kazi kwa ajili ya Joba. Iko kitu hakipo.
Ndio. Okay, BagaMawida, kwa upande wako, wasanii wengi wanaamini kuwa na mabifu na wasanii wengine inakupelekea msanii kwenda viral. Vipi kwa upande wako, bifu pamoja na kwenda viral kwenye mziki, unalizungumziaje swala hilo?
Ah, mimi siamini kama kuwekana beef wasanii ndio kwenda mbele.
Ndio.
Ya, kutokana mimi sina beef na mtu yote.
Ndio.
Na kazi zangu nafanya na mshukuru Mungu zinaenda. Kama kuwekana beef na wasanii ndio kwenda mbele. Mbona kuna wasanii kibao tu tunaona na mabifu afu ile hawana chochote, wapo tu hivi.
Ndio.
Yeah.
BagaMawida, nilipata fursa ya kusikiliza ngoma zako wewe na MC Chidaba. Niliona mna chemistry fulani hivi ambayo ni kali. Amini, nani alikuwa anatoa idea ya zile ngoma kati yako wewe pamoja na MC Chidaba?
Ile ilikuwa ni kama jumuiya. Kutokana mimi na Chidaba kwanza ni majirani, afu situation tumishi toka ni udogoni mpaka tunafikia hatua hii. Kwa hiyo muda mwingi sana mimi nakuwa naye Chidaba. Yeye mimi ndo nimemshawishi mpaka ameamua kufanya vile vitu. Kwa hiyo tukikaa hivi sometimes nasikilizaga beat hivi au hapa nipeleke studio. Tunaenda studio huko tunapiga piga tizi nini na kuja anogewa na kile kitu. Akasema bana, mimi mbona kama naweza kufanya hiki kitu. Tutafute idea basi unajua. Nikamwambia basi tutafute idea. Kwa hiyo tupo studio, zile idea zote zinakuwa zinatokea studio. Sio kwamba zinatokea nyumbani, sisi tukae tuanze kuandika ni aje hapa. Tunatoka zetu kama kutembea, tukishafika studio pale, wewe bwana piga beat. Tunatafuta idea hapa, tunatafuta idea, hawana idea hapa, tunaonaje? Tuendelee na idea hii.
Ndio.
Na namshukuru Mungu katika kazi zote tulizofanya zimeenda.
Ndio.
Namshukuru Mungu hivyo zimeenda.
BagaMawida, ngoma zako nyingi zimeenda viral sana mtandaoni, zimekuwa zina watazamaji wengi. Lakini ngoma ya redio pamoja no, ngoma ya Chideo pamoja na ngoma ya Kidemu zilishutiwa na kusimamiwa na ya Quality pamoja na Director Omi. Vipi hao washikaji ulikuwa na mikataba nao au walikuwa tu ni washikaji ambao wanasupport harakati zako za mziki?
Wale walikuwa ni washikaji wangu tu ambao wanasupport muziki, sikuwa na mikataba nao. Kutokana mimi nimeanza muziki kwa Nachingwea ilikuwa hakuna mtu ambaye anashoot video. Wale walikuwa na mashine kwa ajili ya kushoot video na walikuwa hawana mtu hata wa kumshoot. Kwa hiyo nikapoziachia zile ngoma wakanifuata wakaniomba, bwana tukae tufanye hiki kitu kama kinawezekana. Nikaona sio kesi kutokana mimi mwenyewe ndo tunaanza. Ya, kwa hiyo tukafanya zile video zote mbili, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tukawa tumeziweka kwenye akaunti hivyo ya YouTube nini, maisha yakaendelea.
Okay. Vipi kuhusiana na mapato ambayo yanapatikana kule mtandaoni kwa sababu ngoma zako zinaenda. So na wewe huwa unahusika chochote kuhusiana na mapato ambayo wanaingiza au wewe kwa sababu ngoma zako zinaenda viral, wewe I don't care?
Kwangu mimi kawaida tu. Kwanza hao kwanza wamenisaidia. Pia na mimi pia nimewasaidia. So hata saizi wanapata kazi kibao kibao kupitia mimi. Ya, pia tena mimi watu wamenijua zaidi kupitia wao.
Yeah.
Ya, kwa hiyo tulifanya ni kama undugu tu.
Okay. BagaMawida, ulifanya kazi na N-Star, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea Ruangwa.
Kwangu.
Connection hadi kumpata N-Star ilikuwa nani aliileta na ilikuwaje hadi mkafanya idea ya ile ngoma ya Mishe? Of course ilikuwa inaitwa Mzee wa Mishe.
Ya, ilikuwa inaitwa Mzee kabisa kabisa.
Yeah.
Bwana, ile kazi yeye mwenyewe ndio toka Ruangwa akaja hapa Nachingwea akanitafuta. Kwanza kunitafuta mimi, alimtafuta Spizi yule producer yule, kutokana watu wengi sana walikuwa wanajua Spizi kama mimi ndio meneja wangu. Yeah. Ila Spizi mimi alikuwa ni producer wangu, Job alikuwa DJ wangu. Kwa hiyo alitafuta Spizi, akapata namba zake, akaongea na Spizi, Spizi akanipigia mimi simu akaniambia bwana njoo studio, kuna mtu hapa ana maongezi na wewe. Mimi nikachukua usafiri mpaka studio nikamkuta yule jamaa tukaweza kufanya kazi.
BagaMawida, umekaa muda mrefu haujaachia ngoma kama ambavyo tumezoea kipindi cha nyuma. Shida ni nini? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikuulizia kwenye group mbalimbali za wasanii, BagaMawida yupo wapi? BagaMawida yuko wapi? Na kuna ambao wamefika mbali zaidi na kusema BagaMawida amepotea. So tuanzie kuhusiana na harakati zako za kuachia ngoma na unawajibu vipi? Unawajibu nini wale watu ambao wanasema BagaMawida amepotea kwenye game?
Yeah. Hapana, unajua bwana muziki una mambo mengi. Na pia ukisema ukae tu uangalie muziki kwetu, nilikuwa sitegemei tu muziki kutokana nilikuwa na mambo mengine. Pia hapa katikati nilikuwa nauguza, nimemuuguza mdingi mpaka amenifia. Pia nimemuuguza mamangu mzazi, si unajua alikuwa na matatizo ya mguu. Kwa hiyo nilikuwa tu na majukumu ya kifamilia mpaka nikawa ni ngoja kwanza ni stop, maana nikisema ninafanya huku kazi huku nako nauguza tena familia, mambo mengi atakuwa nafanya yani changanya. Kwa hiyo nikaona kwa ni stop niuguze familia kwanza. Kwa hiyo nimeendelea endelea na familia hivi mpaka mdingi amenifia huu mwezi wa 8 huu.
Ndio.
Ya mwezi wa 7 pale nahisi kwenye tarehe 26 ndo afariki. Yeah.
Pole sana kwanza kwa kufiwa na baba mzazi. BagaMawida, ndugu yako Isco Bagan, ndugu yako ambaye anakufuata anafanya Bongo Flava.
Yeah.
Mimi kipindi cha nyuma kuna baadhi ya wazee labda au mjomba au shangazi pia na yeye alikuwa anafanya mziki, kwa sababu tumeona familia yenu ni watu fulani ambao mpo kimziki zaidi. Huko wewe tunaona pia na ndugu yako Isco Bagan. Tulikuwa tunaomba historia japo kidogo kwenye familia yenu kuhusiana na wakubwa ambao walikuwa wamewatangulia.
Bwana, kusema kweli si katika familia yetu hakujawahi kuwa na msanii, yani huko nyuma huko hajawahi tokea.
Ndio.
Yani msanii wa kwanza ndo mimi, wa pili ndo huyo mdogo wangu huyo Isco Bagani, na pia na mdogo wangu mwingine ambaye ni producer, mtoto wa mjomba katika familia moja, kumuita D Class. Yani ni familia moja.
Yeah. Kwa hiyo kipaji ndio kimeanzia huko.
BagaMawida of course moja kati ya wasanii ambao walishiriki kuimba wimbo wa maombolezo kwa DJ Kilaka ukiwemo na wewe.
Yeah.
Marehemu DJ Kilaka alikuwa ni mtu wa aina gani kwako?
Ujue msanii na DJ hata kama wakawa wafahamiani, ila wakija tu kujuana ile wale wanakuwa washakuwa kama nini familia. Ya kutokana kwamba muda wote unaweza ukaenda pale kufanya kazi na yule anaweza akakaa muda wote akupigia simu, bana kuna idea fulani hivi njoo tuje kufanya. Kwa hiyo kati ya msanii na DJ ni watu wanaishi kama familia. Ile ilikuwa ni kama familia yangu kwenye sanaa yangu ya muziki. Iwe ni producer wangu, sio unajua, na DJ wangu ambaye alikuwa anafanya kazi, japo sikuwahi kufanya naye kazi. Ila kama kazi za kwenye show hizi nishawahi kufanya naye, ila za kurekodi ilikuwa bado sijabahatika kufanya naye kazi mpaka umemkuta umauti. Kwa hiyo ni kama familia yangu, nimeishi naye safi sana.
Okay. BagaMawida, kuna siku nilipita kipande cha Kilimani Hewa mtaani kwako ambako unaishi. Nilipiga story na baadhi ya washikaji wakanambia mshikaji havimbi hata kidogo. So unawaambia nini wasanii ambao wanawavimbia washikaji zao mitaa ambayo wao wametokea?
Yaani kumvimbia kijana mwenzio afu ukija kuangalia tena ni mtaani kwako, kutokana na muziki. Kuna muda unaweza ukapanda afu kuna muda unaweza ukashuka. Ukishashuka unakuja unaishi tena pale wapi? Mtaani kwako. Haya sasa wale uliowavimbia wale unahisi watakupokelea vipi pale? Ndio usha drop. Kwa kinachotakiwa ina haja ya kuwanunia, ina haja ya kuwavimbia kwa kuwa sijui umekuwa una jina, sijui una hela, una gari, umekuwa msanii. Unaishi nao fresh to peace kama peace. So unajua zile, yeah. Na watu kusaidiana kutoka hata kama akitokea matatizo, sio ndio wote watakaye kuja au labda sijui wasanii wenzako au sijui watakuja watu wenye hela, hapana. Au wao unaowavimbia ndio watakuja kusaidia.
Ndio.
Amini hivyo. Kwa hiyo mimi sina kawaida kuwavimbia na naishi nao fresh. Sio mkubwa sio mdogo, wote nawaheshimu kama vijana wenzangu na nawaheshimu kama ndugu zangu.
BagaMawida, nilifika sehemu nikawasikia washikaji wanasema udogo sauti yake namna ambavyo anaimba na ukimuona mwenyewe ni vitu viwili tofauti. It means una sauti fulani hivi kama zile za kina Jaiva. So watu wangetamani wafahamu hii style kwanza ni style tu ambayo wewe unaamua ufanye kwenye kazi zako au ukiwa on camera kama hivi, au ni sauti yako tu halisia?
Yeah. Yeah. Hapana, unajua mimi ni sauti yangu halisia. Na watu wengi sana waga wanajiuliza kwa nini huyu mtu yuko hivyo. Yaani hata hivyo unavyosema wewe sijui unaweza ukawa ni mtu wa 200 sijui 300. Kutoka show kwenda sehemu kufanya show hivi, tupo katika PA, nimeshuka ile kwenye gari. Watu wakawa wanaongea, sasa mbona mtu wenyewe mtoto mdogo afu sauti yetu kama tunalisikia ni kubwa. So unajua mpaka mwenyewe nikajisikia pale jao hapa na kwa da, kumbe sauti yangu inavyosikikana ni hivyo, afu watu wengine kumbe wanachukulia kama mimi ni mbavu, ni mtu mkubwa huyo. Hapana, hiyo ni sauti tu, ni Mwenyezi Mungu tu kanibariki kunipa sauti hii hapa hivyo. Kwa hiyo ni sauti yangu na ndio naitumia kama hivyo. Kwa hiyo kwenye kuongea, kwenye kuimba, sauti ni hii babangu.
Okay. BagaMawida, producer gani ambaye unaweza kufanya naye kazi? It means producer akiwa na nini pamoja na nini, wewe unaona huyu ni producer bora kwangu.
Mimi bwana simchagui producer. Ila tu kwamba akiwa anafanya kazi mzuri na kazi zake zinaenda, mimi nafanya naye kazi.
Ndio.
Yeah. Awe yuko chini yangu, awe yuko juu yangu, mimi nafanya naye kazi yangu.
Ndio.
Yeah.
BagaMawida, Nachingwea kuna shindano ambalo linaendelea la Nachingwea Singer Star Search NSS, na sijaona kuwa umechukua form. It means wewe sio moja kati ya watu ambao wamechukua form. Amini shida ilikuwa ni nini, au umeamua tu kuachia watu wengine waweze kushiriki, au hukupata taarifa mapema?
Kwanza nilikuwa sina taarifa, na cha pili nimeamua tu kuwaacha vijana wengine wafanye ya kwao ili nao wapate majina.
Ndio.
Afu na pia kwamba mimi sasa hivi sio kuja tena kwenye kushindana kwenye mashindano kama vile. Yeah, mimi nishatoka sasa kutokana na 300,000 sio 200,000 ambao wanashindania pale ndani ya mwezi sio miezi miwili. Mimi naweza ikawa ni show yangu moja.
Yes.
Yeah, kwa hivyo.
BagaMawida, kuna wakati uliniambia Kibo Traveler ni mshikaji wako na one day ungetamani kufanya naye kazi, na kuna wakati mlikuwa mnapiga hadi story na ulinionyesha pia baadhi ya chati za baina yako wewe na Kibo Traveler.
Kabisa kabisa. Na leo Kibo ya Kibo Traveler.
Nini kiliendelea? Kwa sababu kuna ukimya mrefu na hadi leo hii hatujaona ngoma yoyote kati yako wewe na Kibo Traveler.
Kingine ndo kama hivyo, mimi mwenyewe nilikuwa nimesimama katika habari ya muziki, nilikuwa na katika harakati zangu zingine, na pia nilipoteza simu. Baada ya kupoteza simu, japo sasa hivi nimepata tena simu naongea naye pia, ila kwamba Mungu akijalia, kabla ya kumaliza huu mwaka, mashabiki zangu wakae mkao wa kula, kwanza wazisikilizie ngoma ninazotaka kuja, nataka kuachia EP na pia mpaka video, nataka niwaachie na video. Wale walionimisi wote wakae mkao wa kula kabisa.
Ndio. BagaMawida, katika harakati zako za muziki, kwa sababu mwanzo ulikuwa umemkataa Joba kuwa hakuwa meneja, ni washikaji tu ambao mnafanya kazi space pia. Kwa sasa una meneja au Unajiendesha tu wewe mwenyewe kufanya kazi zako za mziki?
Bwana, mimi sina meneja.
Ndio.
Yeah, mimi sina meneja, ila kwamba nachoshukuru Mwenyezi Mungu naweza nikasema kwamba nina watu ambao tu wananigea support. So unajua zile ya, ila sio mameneja, ni kwamba support tu zile zinakuwa zinaenda hapa na pale. Kutokana naweza nikaenda kurekodi ngoma kama itakuwa ni shida labda la kwenda kushoot video au kwenye video kuna vitu fulani vinaweza vikapungua, naweza nikamfuata mwanangu nikamuelekeza akanisaidia, au nikamfuata mwingine nikamuelekeza nikamsaidia. Kwa hiyo uwezo kuelekeza watu wanne wakakusaidia ukasema wale ni mameneja zako. Hapana, kwa hiyo ni wanangu tu ambao tu wanakuwa wanipush katika jambo langu. Meneja sina.
Okay. BagaMawida, mimi game la Nachingwea kwa sasa limepoa sana. Nafikiri miaka ya nyuma kulikuwa na zile amsha amsha za wasanii na vitu kama hivyo. Wewe unafikiri shida ni nini?
Mziki wa Nachingwea ni kweli umepoa, japo naweza nikasema hujapoa kutokana kuna baadhi ya ngoma nazisikia za wasanii hapa hapa Nachingwea zinaachiwa na nizisikia zinaenda. Sema kikubwa ni support ya jinsi ya support na jinsi ya kuzipa promo zile ngoma zikaweza kwenda. Kwanza wenyewe tu jinsi ya kuzipa zile ngoma zao na kuanza fanya kawaida. Maana mtu anaweza karekodi ngoma, anakuja tu anaiacha library basi amalize. Sasa kama hivyo hata ngoma yenyewe inashindwa kupush. Yep.
Amini, unawashauri nini graphic designer, maproducer, madirector, wadau wa mziki pamoja na viongozi wa sanaa Nachingwea, vitu ambavyo waweze kuvifanya kwa ajili ya kupushi sanaa ya Nachingwea?
Kwanza wasanii kwa wasanii pia tusapotiane na hata viongozi nao, maana mimi nasikia tu kwamba sijui kuna viongozi katika wasanii ni aje ni aje huko. Mimi hata hiyo sijui, hata viongozi wenyewe siwajui. So unajua. Kwa hiyo kama kuna viongozi na wanasikia wasapoti, ya kama kuna vijana wanawafuata wanaomba support katika muziki wao wasapoti.
BagaMawida, sorry, kuna swali moja ambalo of course nilikuwa natamani kukuuliza na japo sio kwa umuhimu. Kuna wakati kulikuwa na beef zinaendelea kati yako wewe na Said Beli, moja kati ya wasanii pia ambao wanapatikana Kilimani Hewa. Kuna wakati pia na Joba akaingilia kati, conflict zikawa nyingi hadi kufikishana kwenye vyombo vya sheria, vitu kama hivyo. So kwa sababu leo niko na wewe, nilitamani uweke wazi vitu gani ambavyo vilikuwa vinaendelea na vipi wewe na Said Beli leo hii hamna shida yoyote pia?
Kwanza mimi na Said Beli sikumbuki kama tushagombanaga au sio bwana?
Ndio.
Ila kwamba yeye ndo labda alikuwa na ugomvi na nani bwana Joba.
Okay.
Yeah. Kutoka hata unaposema hizo habari za kituoni hizo, mimi ndo nilienda au nani alienda?
Amini, sikuzisikia fresh lakini nilionekana ni nyewe watatu, so ndio maana nikataka leo ulifafanue vizuri kwa sababu kulikuwa mara sijui Said Beli na Joba, mara BagaMawida. Sasa sijajua nani alikuwa ni chanzo, Joba au wewe au Said Beli.
Amna. Ule ugomvi ulikuwa unahusu kati ya bwana Joba na wewe mwenzake Said Beli.
Na Said Beli, okay.
Sijajua ugomvi wao ulikuwa nini, waligombana na mademu, walikatiana kufanya na kazi studio, hilo sijajua. Hilo ugomvi ulikuwa unahusu wao.
Kwa hiyo wewe ni kwa sababu ni mshikaji wa Joba ndio maana ulikuwa uko backup ikaonekana.
Yeah, mimi ni mshikaji wa Joba ni yeah.
Okay. Sawa. Kwa kumalizia, labda BagaMawida, kitu gani ambacho watu wategemee, lakini kitu gani ambacho pia watu wengi hawakifahamu kutoka kwa BagaMawida? So leo tungetamani pia uwaambie.
Kitu ninachoambia kwanza mashabiki zangu, ya naomba tu wakae mkao wa kula kutokana na kazi kibao ambazo nimeziandaa. Pia nataka niachie EP kama kuwatambulisha kuwa nimerudi, na pia nitafanya mpango wa video niwaachie nazo ili wajue kabisa nimerudi tena, nimerudi kuja kuamsha mzigo na Nachingwea.
Yeah.
Yeah.
Bana BagaMawida, una ngoma nyingi na una ngoma kali. Of course zote ni ngoma kali kwa sababu mimi ni shabiki yako namba moja. Tuko tunatamani uchague ngoma moja ambayo wewe pia ni ngoma yako pendwa na utufanyie hata freestyle watu waweze pia kukusikiza na kukuona pia wakati unafanya live.
Sio.
Yeah.
Nasema wanangu mikono juu kidogo, eti we masela mikono juu kidogo, wanangu tulieni kwanza niwape stori leo. Nasema na kidemu changu kidogodogo kinaleta matatizo, tatizo dela kijola nshamnunulia, hata kisupu ya mbuzi anapenda ngamia, nikimpa buku ya vocha sana nitupia, eti anasamini gongo kuliko ni bia, anaisamini gongo kuliko ni bia.
Bana, noma sana, noma sana. Nafikiri utakuwa umemsikia BagaMawida. Kwa wale ambao mlikuwa mna judge kuhusiana na sauti yake, leo mmemsikia live akiwa anafanya performance kwenye Shafii TV Online. Hakikisha pia unatudropishia comment yako hapo chini kama una lolote ambalo pia ungependa kumshauri msanii BagaMawida, andika comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, tulikuwa na BagaMawida Moja kati ya wasanii wa Singeli kutokea Nachingwea. Of course tumepiga naye story nyingi, ametujuza vitu vingi kuhusiana na sanaa yake, lakini amesema suni ngoma nyingi na machupa makali yata happen.
Yeah, kabisa.
Hakikisha una subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV kwa sababu tutakuletea updates nyingi kutokea kwa BagaMawida, lakini na wasanii wengi kutokea Nachingwea. Lakini pia hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Behind the camera tuko na Sodawaya Official. Bana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye. Hivyo yani.